Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo tena na tena katika kipindi chenu kizuri mnachokipenda na mkakifuatilia, kipindi cha Nijuze. Leo tutajuzwa mengi sana ambayo yanahusiana urafiki baina ya Omani na nchi nzuri ya Uganda ambayo ipo katika bara la Afrika. Tuko na mgeni adhimu kabisa ambaye anatutajirisha kuwa na sisi katika kipindi cha leo, si mwingine ni ami yetu MOHAMMED ALHARTHY. Assalamu alaikum Muhammad.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Nahmadullah ala kulli hal, hatujambo alhamdulillah.
Karibu sana katika kipindi chako cha Nijuze.
Wallahi nashukuru sana kwa kunipa fursa kuzungumza na nyie kwa hii leo.
Nitakupa fursa kwa mkia ndugu zako watazamaji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nahmadullah subhanahu wa ta'ala ala hadha alfadl wa insha Allah natamanna lana wa lakum at-tawfiq fi hadhihi alhalaqa.
Naam, nakuitikia kwa niaba ya watazamaji, kwa niaba yangu, wa alaikum salam Muhammad wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka Waomani kama vile wanajulikana kwamba walikuwa ni wahamaji katika nchi mbalimbali ambazo zilikuwa katika bara la Afrika na sehemu nyingine katika ulimwengu huu kutafuta riziki ya halali katika wakati ule ambao labda huenda katika nchi kama hizi kulipatikana ukame au kwa sababu nyingine au kwa sababu moja au nyingine. Na moja katika nchi hizo ambazo Waomani walikwenda kuishi ni nchi ya Uganda. Uwepo wa Waomani Uganda, Ami Muhammad, ulianza lini?
Uganda, alhamdulillah, mtu wa kwanza kuingia Uganda ni Muomani, na aliingia alivyo qaul 1844,
Mwaka 1844.
44, na mpaka leo iko jina yake, yani maandiko pahali na kwa hivyo kitizama ipo Ahmed bin Ibrahim Al-Amri, mtu wa kwanza mweupe kuingia Uganda.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.
Na kaingia Uganda kwa njia aliingia, alhamdulillah, yani hatujui, lakini amefika mpaka Uganda akakutana na mfalme. Wakati huo alikuwa mfalme anaitwa Kabaka Suna.
Kabaka.
Kabaka Suna huyo maana alikuwa ndio yani masul king ya hapo.
King. Ndiyo.
Na fatra hiyo aliingia Ahmed, ilikuwa kuna hafla inafanikiwa. Basi hiyo hafla daima naona maana wanaleta qurba yani kwa dini yao, kama kwa dini ya
Wanasema kichinjo cha, yani wanaleta kitu cha kujikurubisha kwa miungu yao.
Mungu wao.
Na
Basi wakaleta binadamu mwenzao, mtu mzima, kwenda kumchinja, ndio alikuwa thamani yao hiyo.
Allah.
Bas Ahmed akatizama hivi, yani akaona kwamba sio, yani sio sahihi.
Allahu akbar. Sio sahihi. Na
Akajaribu kuwasimamisha, ambia la, msifanye mambo hayo. Anaambia la, wacha tumalize. Ambia la, malizeni hafla yenu, lakini msimchinje huyu. Bas mfalme ni Kabaka huyu mfalme ambia okay, tutakaa kuzungumza baadaye, wacha tumalize hafla halafu tutakaa kuzungumza zaidi.
Aha. Sijui hapa Muhammad, hawa kina Mfalme Kabaka na wananchi wa au wakazi wa Uganda walikuwa wanaabudia kitu gani?
Wallahi yani vitu vingi hajulikani, lakini alikuwa yani ai shay yaabudu, yani albahar wala almai wala yani ai shay kadhak, alhamdulillah.
Haijatajwa. Naam. Sababu za maisha. Naam. Ndiyo.
Fa baada ya kumaliza hafla yao akakaa naye akamwambia, hii yote unayotaka kufanya sio uwezo wako. Mwenyezi Mungu ametupa yani uzima na ametupa yani khuluq, hatuchinji mwenzetu. Ndiye mwenye yani ukitaka kumwabudu unamwabudu mwenyewe Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio amekuom yani riziki.
Ndio analeta riziki, maji, mvua,
Bas kwa njia hiyo akaanza kumpa habari za mawaidha hiyo.
mawaidha.
Bas akaelimika nani mfalme huyo, akasema basi nitaka kuwa kama wewe.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
Ewa, akamtoa shahada, akaingia kwa dini ya Uislamu, na wote wale wa watu wake wameingia kwa dini ya Uislamu.
Masha Allah. Allahu akbar. Ina maana tunaweza kusema au tunaweza kuthubutu kusema kwamba sababu ya Uislamu ya watu wa Uganda ilikuwa ni Muomani huyu Ahmed Al-Amiri.
Alhamdulillah. Naam, Bas alikaa yeye sana mpaka fata, wanakwambia alikaa na mfalme kumfundisha 5 ajza min alquran.
Masha Allah taala, masha Allah. Masha Allah.
Ewa.
Ina maana huyu mfalme aliweza kuhifadhi majuzu 5 ya Qur'ani.
Amejifunza sasa hapo hatu history inakwambia kama amemfundisha sasa hapa kwa hifdh hasa kusoma tu, lakini yani dini ya Uislamu imeanza wakati huo, na hata dhabayah imebadilika dhabahi yao kwa jina ya Uislamu mpaka leo hii,
Au kusoma tu. Aha. Aha, ina maana Uganda mpaka leo inachinja kwa mujibu wa ratiba na sheria ya Kiislamu.
na hiyo ndio thabati ya Waomani min dhimn isma الاشياء الباقي اللي imebaki kwa Uislamu Uganda. Kutoka Enzi zile.
Enzi zile. Allahu akbar, Allahu akbar.
Naam.
Baada hapo bila shaka, baada ya huyo Al-Amiri walianza kumiminika Waomani baada ya huyu kwenda Uganda.
Naam.
Sijui ni Waomani gani na kabila zipi ambazo zilihama kutoka Omani kwenda Uganda.
Baada hiyo alhamdulillah Oman kaanza, walikuwa zaidi upande wa Zanzibar na Mombasa, maana ilikuwa baharini.
Naam. Ndio.
Sasa wenye kutoka Mombasa kuingia Oman, hasa wazee wetu ndio zaidi wametoka kutoka Mombasa kuingia Oman. Wanasema 1000 nani 1200 kilomita kutoka Mombasa mpaka Uganda, na walikuwa wakitembea na mguu wakati huo, yani
Allahu akbar. Wanapanda wanyama, mikokoteni na nini vitu kama hivyo.
yote alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa nao, maana nia yao ilikuwa ni kutafuta maisha na halali, na dini yao, dini ya Uislamu ndio ilikuwa ni mbele kwa kile kitu, kila kimombo na momba Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah alikuwa anawahifadhi mpaka wakafika pahali walifikia.
Naam. Maisha ya halali. Naam, naam. Allahu akbar. Naam. Naam.
Na akizungumzia zaidi mimi upande wa wazazi wetu, mjaddi wangu wanasema alikuwa 1890 au hakadha aliingia Uganda saini, ameingia Uganda yeye na mtoto ami yake, wasi wakaanza maisha yao kule.
Ndio. 1890. Naam. Ndio.
Sasa maisha yao kule alhamdulillah ilikuwa ni tijara, biashara, lakini ile tijara yao walikuwa wakifanya yani sidq billah subhanahu wa ta'ala, maana kila wakifanya ilikuwa amana nza kwa uaminifu kwa.
Biashara. Ndio. Kwa uaminifu mkubwa.
Sasa waja wajamaa wakatizama, vipi tena hawa, mbona tabia yao nyingine?
Allahu akbar.
Basi wakajaribu kuuliza,
Kutaka kujua kitu gani ambacho kinawafanyeni mnakuwa na tabia nzuri kama hizi.
naam, basi wakajifunza tabia ya Kiomani, wakaishi kwa tabia hiyo, wakaingia Uislamu tena wengine wenye kwa tabia ile na ya Omani, na ilikuwa hakuna hawabaguzi baina huyu na huyu.
Naam. Allahu akbar. Ya Omani. Naam, naam. Allahu akbar. Lakini kabla hujaenda huko mbele sana, Ami Muhammad, samahani sana na kukatikiza maneno yako kwa khair, lakini ningependa kujua tu labda kabila zile ambazo zilikuwa ni kabila mashuhuri za Kiomani ambazo zilitua Uganda.
Nze wallahi kabila make ilikuwa wengi sana alhamdulillah.
Ndio, ndio.
Awalan Alharthi Sinawiyin hasatan, halafu tunaye Washarji, tunaye Sokri walikuwepo, Alhashimi walikuwepo, Nu'mani Shukeri walikuwepo, na Mabsali walikuwepo, yani kabila yote takriban walikuwepo Omani.
Walmaharthi. Naam. Sinawi. Masharji. Suqri. Nu'mani. Washukeri. Mabsali. Naam. Nikizingatia sana hizi kabila Ami Muhammad ni kama vile wana udugu, wamewana, watu wa karibu, kwa sababu ukiangalia kabila hizi hapa nchini kwetu Omani zote zitatoka Sharqia huku Ibra.
Naam.
Ni tunapata faida gani hapa Muhammad?
Maana ndio kwa jaddi wangu ndio mtu wa kwanza manja yani akatoa risala kwa jamaa mujeni khalas, ndio zaidi kutoka Ibra ndio ameingia Uganda.
Babu. Aha. Aha, ina maana walipata taarifa kwamba jamani, huku mambo mazuri, njooni Uganda.
Tari aiwa ndio aiwa, hapo ndio akafungua mlango alhamdulillah, na kabila zingine zikaanza kuingia, na alikuwa hawa maana sisi tulikuwa tumeishi hiyo maana fatra hiyo, hatujui huyu Hashmi huyu Shkeri, la, tulikuwa ni moja kabila, ilikuwa sio maana ile hamia.
Allahu akbar. Ndio. Naam, naam. Allahu akbar, Allahu akbar. Na mimi hapa nauliza kwa nini Ami Muhammad, kwa sababu Unajua historia, unapokuwa unazungumzia mambo ya historia, kabila kadha zilienda upande fulani, makabila kadha walienda fulani.
Naam, Sahih.
Kwa hivyo sasa ukiangalia kwa ujumla hizi kabila kihistoria unaona kwamba nyingi ya kabila hizi zinatoka kule kwetu kule Ibra, sehemu za Siha la Afya na Niadi na sehemu kama hizo
Naam. Ibra ndio maana watu wa kwanza kuingia sehemu Uganda ndio kutoka Sharqia.
kutoka Sharqia.
Ewa, alhamdulillah.
Aha, naam, naam, naam,
Ndio hapo ndio zaidi utaona ukienda Ibra ambia akthar shay takriban wote ambia min Uganda.
ndio Uganda.
Nahna
Naam, naam, naam.
hadha huwa.
Sasa tukizungumzia vile vile Ami Muhammad, kazi ambazo walizozifanya Waomani ili kuweza kukimu maisha yao, ni kazi zipi ambazo walikuwa wanaziendesha pale zaidi?
Walikuwa na wengine walikuwa na maduka wanauza nguo, wanapata nguo wanauza, na wengine zaidi wana season zao za biashara, siku za mahindi, siku za pamba, kahawa, basi wananunua hiyo, halafu na wanauzia.
Misimu na mazao.
Walikuwa pia second hand, walikuwa Wahindi wanauzia Wahindi, wanauzia watu yani wenyeji.
Naam.
Ndio ilikuwa yani maisha yao yalikuwa vigumu, lakini alhamdulillah qalil Allah subhanahu wa ta'ala wanaye qinaa.
Walikinai.
Ewa, alhamdulillah.
Naam, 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 naam.
Na
Muomani bila shaka popote pale anapokwenda Muhammad daiman huhifadhi tamaduni zake, takalidi zake anazihifadhi sana. Omani alihakikisha vipi kwamba uomani wake atabaki nao hata katika nchi zile za kigeni?
mavazi mpaka leo hii ina ihtiramu kubwa sana ya mavazi, hasa kanzu ya Kiomani mpaka leo.
Naam. Kanzu ya Kiomani.
Kama maana ukitaka kwenda kuchumbisha au unataka kwenda kwa watu wengine bila kuvaa kanzu, kama wakuvaa nguo.
Sehemu rasmi. Allahu akbar, Allahu akbar.
Aiwa,
Kama hujavaa kanzu, kama hujavaa nguo. Subhanallah.
maana ndio ihtiram ya ile yani haibat الثقافة, yani mbaki thakafa mbaki mpaka leo hii.
Naam. Naam. Na bila shaka hili jambo limepokelewa na Waomani kama vile limepokelewa na Waislamu wa Kiganda ambao ni Waafrika vile vile, na maana kanzu ina heshima yake.
Ina heshima, ndio heshima yake kubwa sana alhamdulillah mpaka leo hii.
Naam, naam, naam.
Hata maana akienda kuchumbisha bila kuvaa kanzu, kama haumpa ihtiram shemeji wake.
Tulipokuwa tunaandaa kipindi ya Muhammad, ulikuwa una masikitiko yako ya kwamba leo kanzu inabadilishwa, labda hili vile vile ungezungumza Muhammad.
Na maana ukitizama wewe yani ile mavazi sasa, watu hata hapa Omani maana wanabadilisha kanzu zao.
Ndio, ndio, naam, ndio, ndio,
Sisi tulikuwa na shaka hii kutoka Ibra hasa ndio mavazi ya, na sasa Afrika wanabadilisha tena makanzu, wanabadilisha makala zao, inasikitisha sana na hiyo na, lakini sisi wa Omani tukijaribu sana kuwasaidia kwa kutumia mathalan kanzu, turudishe ile system ilikuwepo kuliko sasa hii thakafa za wengine wanaleta kutoka nchi zingine, wanabadilisha makanzu.
rangi. Ndio, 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 naam.
Lakini kanzu ya Omani mpaka leo kama hukuivaa hiyo, yani hauna thamani. Lakini hata ukivaa inayokala kama hukupa ihtiram bado yenyewe.
Allah ilaha. Bado umeivunjia heshima kanzu yenyewe. Naam, naam.
Na
Muhammad, hilo ni moja katika mambo ambayo yamehifadhi takalid, utamaduni wa Omani katika nchi zile. Vile vile unapozungumzia vitu vingine, labda sherehe mbalimbali za Waomani ambazo wamehama nazo kutoka hapa Omani na kwenda nazo kule, sherehe za Idi, labda harusi, vipi walikuwa wanasherehekea?
nitaongeza kwa ajili mavazi pia, kuna mavazi ya wanawake wanavaa pia, maanake sisi maanake wanaume wamebaki na kanzu, wanawake walipa nini ile kikoi, yani wanavaa wanawake kikoi mpaka leo hii.
Naam. Kikoi. Yaani kile kikoi kilikuwa cha wanaume, leo wanawake wa Kiganda wanavaa kikoi.
Mpaka leo hii tunavaa sisi juu ya nini ya khanjar, mavazi ewa, basi wanawake ndio wanaivaa.
Allahu akbar. Mkanda. Allahu akbar, Allahu akbar,
Alhamdulillah. Kwa hivyo yani thakafa al-Umania la zalat mawjuda, ipo bado Uganda.
Allahu akbar. Vitu vingine Muhammad, kama vyakula na sherehe mbalimbali,
Chakula yani hasatan sisi tunayo rasha siku za sikukuu, ngoma
ngoma ambayo inaitwa rasha ya Kiomani,
na saif na kila kitu ilikuwepo mpaka leo.
jambia,
Maana mbadilisha kidogo system, wanaita kwenye daf, wanaita matari, siku za harusi, siku za Idi.
na matari na
Maana hiyo ni kwa mashaallah, hata hiyo system hiyo rasha wanaingia Uislamu wengine, ambao mbona Uislamu nao wana furaha, kwa nini sisi tunasema Uislamu?
Allahu akbar. Wanadhania kwamba Uislamu ni ibada tu msikitini, msikitini na wewe.
Ewa, Lakini hii alhamdulillah, yani imewashtua na wanaingia Uislamu kwa sababu ya hiyo.
Mashallah.
Na mpaka leo sisi tunaita arsia, kule naita bokoboko.
Boko boko.
Imebaki mpaka leo.
Katika vyakula nilivipenda Muhammad Samahani, kichakula tulikila nakumbuka jina yake mvuruga.
Hiyo
Mvuruga ni chakula cha kienyeji kule.
kienyeji hiyo na matoke yake, matoke ndio ndizi akhdar na mvuruga ndio kutoka nini full Sudani, karanga ndio hiyo anaita alhamdulillah, ndio wajba ya kwao.
Matoke, ndizi, karanga. Na Allah, ndiyo.
Lakini mchele au mathala wali na hiyo yote kwa njia ya Omani ndio mafundisha mpaka wakaweka yani siku za harusi, siku za Idi, maana hiyo system imebaki.
Na System ya kusherehekea Idi ilikuwaje Muhammad? Kabla zungumzia system ya kusherehekea harusi. Kwanza hebu tuzungumzie kidogo kuhusu harusi, ilikuwa inafanyika vipi?
Harusi yao yani mila za kwetu za Kiomani. Okay, mtu hawezi kwenda kuchumbisha, kwanza anaulizia, ewa, anapata habari, halafu wanakwenda wazazi wa mwanaume
Ndio. Kuposa. Posa.
kuproposa. Sasa kuposa kwao yani system yao kama ya kwetu, lakini kidogo naulizia, ambia vipi mmjua huyu msichana?
Naam.
Kidogo atakuona basi ewa.
Na isiwe kuna
Na alhamdulillah hiyo mpaka leo hiyo ndio, lakini malika yawa ni kama ya kwetu alhamdulillah.
na kama hapa. Inafanyika katika mkusanyiko wa watu wamealikwa msikitini.
Masjid bado kwenye msikitini, na kwa nani imam anatoa yani nafsi yani mithil taifa ya vipi ukimchukua msichana, yani akhbar zote alhamdulillah.
Naam, Kalima. Naam. Naam, naam. Yani anampa mawaidha vipi aweze kuishi, ajue haki za mke, haki za mume ni nini, ili aweze kukimu maisha yake.
Ewa, ndio hiyo imebaki culture yani ya Kiomani kwa dini ya Uislamu, hiyo hiyo hawakubadilisha hawa, naona
Hizi tamaduni vile vile wameathirika nazo Waafrika, wanazifanya pia.
sana alhamdulillah.
Ala.
Hata unasema kama masihiyin wanakwenda kwa kanisa, lakini system ya Kiomani ya Kiislamu imekwenda pamoja na hii mpaka hata kanzu.
Ya Kiomani mpaka kanisani.
Sasa wewe unaweza kusema wewe ni Muislamu, la, lakini yani kanzu imebaki ni ile ile ihtiram alama.
Kama ni alama. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Aiwa, alhamdulillah. Sasa utaona wengi wanasema labda huyu Muislamu, la, Muislamu zaidi anapata na vile kwa mavazi, kofia imebaki mpaka leo.
Kofia. Allahu akbar, Allahu akbar.
Aiwa, kafia hata msar pia mawjud, lakini sio sana maana unaivaa, lakini zaidi kafia hiyo.
Warabu wakiita kahfia, ni ile kofia. Ndiyo.
Naam.
Sherehe ya siku ya Idi, Ami Muhammad, walikuwa wanasherehekea vipi babu zetu na baba zako?
Yani ukitizama siku za sikukuu hasa, na sisi bado tulikuwa wadogo, lakini tunakumbuka maana nafsi yani مثل ما يكون هنا في
Kama vile upo Ibra, upo Omani.
ما يعني ما في تغيير.
Naam.
Wanatoka kutoka Sharqia, kutoka kule yani nchi zingine, wanakuja kwa nyumba kubwa hiyo, ndio Beit al-Ud tunaita beit ya marehemu mkubwa.
Naam. Sheikh mkubwa.
Basi ndio walikuwa jadi wangu hapo, wanakuja hewa, alafu wanashirikia rasha, wanashirikia kila kitu, wanakula chakula mchana, alafu wanaondoka.
Aha, babu yako. Na chakula bila shaka ilikuwa kama kawaida, asubuhi bokoboko, mchana wali.
Wali, naam.
Sherehe hii ilikuwa inachukua siku ngapi?
Yani siku moja, siku ya kwanza wanakutana, alafu siku ya pili wenyewe wanarudia kwao, ya tatu mshaki kama hapa.
Naam, naam.
Hii system imebaki mpaka leo, wenye Waomani walibaki sasa wanashirikia kama hivyo, lakini rasha ndio hakuna, lakini inarudia kwa ile matari ya kinyeji, ile daf wanafanya hiyo.
Ndiyo. Allahu akbar, Allah.
Ewa, alhamdulillah.
Yes, labda kulikuwa kuna sehemu maalum kama sisi kwetu kule Ibra kulikuwa kuna lamma ile mkusanyiko wa watu ambao wanasherehekea Idi. Hal kadhalika katika sehemu za Uganda kulikuwa kuna kitu kama hichi?
Ndio maana kwa jadi wangu mpaka leo hii masaha hiyo, lakini masaha imetoka, lakini ilikuwa siku zake alikuwa masaha kubwa na watu wanakuja kutoka kama system ya Sharqia hivyo, maana Beit al-Ud wanaita Beit al-Ud mpaka leo.
Kulikuwa kuna saha, kuna eneo Aha. Ndiyo.
Hata sasa wanaandika Beit al-Arab, maana nyumba ya Arabu ndio ile huko. Basi alhamdulillah inabaki mpaka leo, na bokoboko hiyo asubuhi wanaifanya, wanashirikia, wanakuja watu wengi wanakula hiyo.
Mashaallah. Ala.
Bas furaha ipo bado.
Mashaallah, mashaallah.
Na alqahwa alumania ipo kwa nyumba al-Ud hiyo, wanaita Beit al-Fuqi, wanaita Beit al-Arab.
Pale pale. Aha.
Maana time mbili, time tatu wanaifanya hawa tangu jadi asubuhi saa 8, yani saa 8 asubuhi kahawa iko kwenye meza.
Ndiyo.
Maana tende hawana siku hizo, wanaweka ndizi, mara ndizi ipo, wanakula kahawa, alafu saa 10, alafu al-asr pia jioni.
Ndiyo. Aha. Jioni.
Hiyo system la zal mawjud mpaka leo.
Ehe.
Mtu
Ami Muhammad, katika mambo ambayo mimi nimekaa nayafikiria, waliwezawezaje wazee wetu kuhifadhi lugha yenu ya Kiarabu, tena pia mkakusanya lugha tatu?
na
Ami Muhammad, hapa leo unazungumza lugha nne nafikiri, labda hata tano, mashallah alaika. Una Kiarabu, una Kiingereza, una Kiswahili, una Kisoga, labda Kihindi na Kibulushi pia.
na Kiblushi pia.
Mashallah taala.
Hazrat.
Lakini tuzungumzie hizi lugha tatu hizi, Kiingereza, Kiarabu na Kiswahili.
Naam.
Waliwezawezaje hasa kuzihifadhi lugha hizi kwenu nyie, kama ni hasa lugha ya Kiarabu?
Wallahi, wa hasatan sisi tarbia ya wazee wetu, maanake wanafungua macho, yani hakuna ruhusa wewe kuzungumza ndani ya nyumba lugha yote kutoka ila Al-Umani Al-Arabia
Malezi. Unakuwa makini. Aha, lugha al-arabia.
fakat,
Nyumbani lazima uzungumze lugha ya Kiarabu, lugha ya Qurani.
Kiarabu, Qurani.
Ehe.
Ukitoka nje na kwenye school hiyo tena, lakini ndani nyumbani ndio hivyo, hifadha ya lugha ya Kiomani ya Kiarabu imebaki kwetu sisi mpaka
Ndio maana anasema Ami Muhammad, mbona mashallah lugha ya Kiarabu toka huko? Manake katika sehemu zingine za Afrika wazee wetu labda walishughulika sana na mambo ya biashara, hata kuwafunza watoto wao lugha ya Kiarabu. Waliporudi tena Omani, ikabidi waanze alifu kwa kijiti kujifunza lugha ya Kiarabu.
Sisi ilikuwa fimbo na
Nyie ilifanya kazi eh?
ukijaribu kuzungumza Kiswahili ndani nyumbani, mashaallah ma yakasuru fik.
Na,
Na hiyo alhamdulillah hifadha ndio sisi tulikuwa tunaidharau, lakini ilikuwa hifadha yetu yani Kiarabu ibaki kwa ulimi mpaka leo hii alhamdulillah rabbil alamin.
unajua. Allahu akbar, Allahu akbar.
Na ilikuwa time za jioni, kuna mwalimu anakuja hapa anatufundisha Quran. Mara ilikuwa Muomani pia alikuwa anajifundisha Qurani, na Mwafrika pia alikuwa anajifunza Qurani. Basi time za jioni mpaka tukitoka madrasa tukirudi, hiyo maana lazima tunajifunza Qurani.
Qur'an.
Aiyo.
Na lugha nyingine mbili, Kisoga na Kiingereza, vipi mliweza kuzijua pia Ami Muhammad?
Maana Kizungu ndio zaidi kwa school, tulikuwa tunakwenda school school ilikuwa zaidi ya Kihindi, na tulikuwa tunajifunza Kizungu kule, na nje ndio tunazungumza Kisoga, Kiganda na alhamdulillah, basi ndio tumejua, yani tumejua lugha hiyo alhamdulillah.
Shuleni, lugha ya taifa labda Kihindi, Kiingereza na Kisoga na watoto na nani na
Kama hapa maana mimi nimekaa na tumekuja hapa Omani in 75, tuliwahi kufanya kazi kwanza Oman Tel na nini, tulikuwa kabila mbili tu, tulikuwa zaidi Wablushi na Waswahili.
Oman. Na ndio una Swahili
Bas Wablushi wamejifunza Kiswahili na sisi Waswahili tumejifunza Kibulushi.
Kiburushi.
Unaona?
Chitore cho Kigushi akbar tai.
Alhamdulillah, inshallah. Maana ndio hiyo tashjii Sheikh Rashid, ukitizama yani fi maana alhadith au maana man taallama lughata qaumin amina makrahum au sharrahum, falhamdulillah hifadha yani kuzungumza Kiswahili.
Naam. Amina. Naam, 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 naam.
Mimi Kiswahili yangu hii leo maana sio Kiswahili kama kutoka na Uganda wala kutoka Tanzania, la, sisi maana wenyewe hata wengine wanatucheka Kiswahili ya Uganda na Kiswahili ya Kitanzania, lakini alhamdulillah rabbil alamin.
Haukutoka nayo Uganda, ilikuwa broken Swahili. Naam. Mbona kizuri tu. Nafikiri lugha ya Kiswahili umeweza kuiweka sawa zaidi hapa hapa Omani.
Oman hapa maana tumekaa na Waswahili wenzetu kutoka Tanzania, kutoka Zanzibar, basi yule anamcheka yule anamcheka, bali sisi tumefaidika.
Nyie chekaneni, sisi tunapata taaluma.
Faidika alhamdulillah, alhamdulillah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Muhammad, vile tunapozungumzia nani wa Omani, bila shaka waliweza kuishi wao kwa wao kama ni wa Omani wako ugenini, vile vile waliweza kuishi vizuri sana na Waafrika. Maisha ya Waomani na Waafrika yalikuwaje katika nchi ya Uganda, Muhammad?
Wallahi alikuwa haina, kama nikwambia kwanza, haina ubaguzi yote mpaka stage imefika wazazi wetu wameoa kutoka Waafrika, naona wajomba zetu wa Afrika.
Aha, ina maana wajomba zetu wa Afrika pure kabisa na
Alhamdulillah, ilikuwa interference nyingi sana kwa ajili ya hiyo. Alhamdulillah, na tumeishi nao vizuri, respect zote mbili, culture yetu unasadiki wala husadiki, watu wakiambia sehemu zingine Uganda, ukienda kwao yani wanakuachia wewe chakula peke yako, mgeni ya aiwa, wanakuacha mbele
Na mashallah. System ya hapa hapa ile. Allahu Akbar. Kwanza mgeni kula ushibe, alafu tutakula sisi.
aiwa.
System ya Omani.
Culture yetu bado ipo Uganda alhamdulillah, na respect hata kuchinja, naona ukimdhuru akana kama mgeni hata anakupa kitu ile anaweza, mara anakupa kuku, mara mbuzi, ambaye hii ya mgeni.
Allahu Akbar. Aha. Mashallah.
Kama hapa pia yani culture imebaki alhamdulillah rabbil alamin.
Naam, naam. Ni miji gani ambayo walikuwa zaidi wapo Omani katika nchi ya Uganda, Ami Muhammad?
Zaidi Waomani walikuwa upande wa Busoga.
Busoga,
Busoga, nikisema Busoga yani kutoka Jinja, yani Iganga, Bugiri, Kaliro, hiyo walikuwa wanaita East Region.
Jinja, Iganga, Bugiri, Kaliro na
Yani zaidi zaidi Waomani walikuwepo.
Entebbe.
Entebbe walikuwa sio sana, yani zaidi zaidi walikuwa hapa, lakini Entebbe wapo Waomani walikuwepo Kampala kwa mpaka leo wapo alhamdulillah, kabila zipo mpaka leo eyo, lakini zaidi zaidi Waomani nikizungumza 1990s mpaka 1970 ilikuwa zaidi zaidi walikuwa upande wa Eastern.
Mpaka leo. Huku na
Alhamdulillah.
wote hawa walikuwa kama tulivyozungumza ni wametoka Sharqia zaidi.
Zaidi Sharqia, na ukizungumza Sharqia pia kutoka maana wa Sharji pia kutoka Sharqia, wa Sawafi shakhsi pia wakuwepo na Quriyat, maana alhamdulillah wenyewe walibaki sasa ni kabila yani sio wote ila kiasi alhamdulillah.
Naam. Rustaq na Qaryat, naam, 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 naam. Sio wengi. Ihtimam ya umuhimu gani ambao waliupa wazee wenu nyie katika kuhakikisha kwamba vile vile kitabu cha Allah mnakihifadhi, walifanya nini
Yani upande wa Qur'an alhamdulillah, yani kama nakwambia, maana jioni ilikuwa sisi wanatuletea mwalimu anatufundisha yani at least yani muda masaa moja au saa mawili, alafu siku Saturday Sunday maana ni ajaza, ndio tunajifunza.
katika upande wa Qur'an utotoni hasa Muhammad samahani? Hapo nazungumzia Muhammad, siku yenu ya kuanzia asubuhi mpaka usiku mnalala, ilikuwa inaendaje siku ya masomo? Asubuhi mnakwenda
Nakwenda masomo ya Kizungu secular mpaka saa takriban mchana saa 4, alafu tunarudi nyumbani kidogo saa 5, 5:30 wanaanza tena, mwalimu yuko hapa anatungoja anatufundisha mpaka make magharibi kule inachelewa, yani saa 7 make saa 1:30 tunajifunza hapo, alafu yom sabtu lahad ni full.
sekula, mchana. Na ndio
Kwa hivyo anakuja asubuhi saa 8 mpaka saa 12.
Jumamosi, Jumapili.
Ewa, anatufundisha hata nani sala, fiqh kidogo, kidogo kama hii alhamdulillah rabbil alamin.
Talqin subyan. Mashallah, mashallah, mashallah.
Ewa, ndio imebaki alhamdulillah hiyo yani qalil, walakin alhamdulillah fi thamara tulipata alhamdulillah.
Naam, bila shaka inaonyesha.
Alhamdulillah.
Muhammad, athari za zamani walizoziacha wazee wetu, kuanzia labda athari, bila shaka athari ya Al-Amri ni Ahmed Al-Amri ni athari kubwa ambayo mpaka leo inaendelea, sadaka jaria kwake Mwenyezi Mungu amtakabalie. Athari za labda majengo au vitu ambavyo vya tamaduni ambavyo vinaonyesha kwamba hizi ni athari za uwepo wa Omani wa kale, ni athari gani ya Muhammad?
Alhamdulillah, yani min dhimn al-amal al-khairiyya imebaki. Nyumba zingine za Kiomani bado zipo, athari zake zipo, lakini zaidi zaidi sasa Omani alhamdulillah sisi maana tunafanya amal ni hiyo tabia ya Omani, jazakallah khair, sir wazee, masajid, madaris, abar, alhamdulillah, visima wanaweka hata vipande wanaweka inatoka donated by
Kama walivyokuwa wazee. Naam, ndio. Visima. Yani wanaweka bango ambalo limeandikwa pale mfadhili na dua labda kitu kama hivi, tarehi.
Maana athari ya Omani ibaki, yani sio ende yani habani wala يكون yani hiyo ni alama, lakini yani ukitizama masajid imejengwa ala tariqa al-Omaniyin, athari yake kwanza kutoka Sheikh Ahmed Ibrahim, okay, mpaka wazazi wetu Maana hiyo system sisi
Naam. Je, naam. Mashallah. Ni kihistoria.
tumeondoka kufanya mambo kama hayo.
Naam, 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 naam.
Ewa, alhamdulillah. Na hiyo culture na tabia watu wanaathirika.
Kabisa, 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 kabisa.
Alhamdulillah. Yani kalam qalil walakin
Afal.
العمل. Aiwa.
Na athari unajua unapozungumzia athari za zamani, Ami Muhammad anazungumzia kama vile kwa mfano tu, kwa mfano Stone Town Zanzibar, unakuta kuna majengo ya zamani ambayo waliacha babu zetu na mababu wa kabla yao. Je, kuna athari kama hizi katika nchi za Uganda?
Iko basi ndio nyumba moja ya jaddi wangu. Aiwa, imebaki athari yake mpaka leo hiyo.
Babu yako. Masha Allah.
Na Bugiri kuna madrasat alistiqama, shule kamili ilikuwa hiyo, bado mpaka leo iko, na sehemu nyingine masjid imebaki athari ya Umani.
Ndio. Masha Allah taala. Hiyo toka zamani hizo.
Aiwa, hii toka zamani mpaka leo ipo hiyo athari zake. Aiwa,
Sasa na vile vile unapozungumzia nani uwepo wa Omani leo, unapozungumzia ni miji gani ambayo bado wapo Omani kule Uganda, Muhammad?
sio sana maana ukitizama ni yani mathalan nikikwambia Iganga mathalan iko kama nyumba tatu nne ya Waomani wako kule.
Ndio.
Kampala iko nyumba tatu nne ya Waomani.
Mashallah.
Naamani wako, Habri wapo bado kule.
Naam, naam.
Naona ukitizama upande wa Entebbe wapo alhamdulillah, AlHarthy na Iganga zaidi Iganga.
Entebbe wapo pia na Nyempo Iganga, Iganga.
Sasa Iganga imebaki Wasinawi na Sharji kidogo.
Na
Ukienda upande wa Bugiri wabaki wa Alharuni, Shkeri wako wabaki hapo na nani Alharuni na Msalimi wamebaki hapo Bugiri.
Haruni Mafresh wale Msalmi. Naam, naam. Katika mambo yalikuwa daima tulipokwenda pamoja, nakumbuka Uganda, alikuwa anatajwa sana Maalim Rashid Fresh au Ali Fresh.
Naam. Ali Fresh
Ali Fresh alikuwa labda ni mwalimu wa Qurani, eh?
mwalimu wa Qurani na
Sijui una kumbukumbu zote zozote zile eh?
maana yeye yani Allah yaghfir lahu warhamhu, ndio siku ya malika yangu yeye ndio alikuwa mwalimu wangu.
Amin, amin, amin. Ndio maliki ndio alikufungia, alikufungisha ndoa, mashallah taala.
Alhamdulillah. Naam, alhamdulillah.
Ehe, sijui ilikuwaje, tupe kidogo angalau kidogo, siku ya malika yako ilikuwaje, kama historically kidogo.
Inshallah. Alhamdulillah.
Ehe.
Yani kama nimezungumza kwanza, malika ndio imebaki yale yale system yetu haikubadilika chochote.
Naam.
Anaingia na yani na kombe lake ananipa الموعظة والكلام وثم يقول قل نعم نعم.
Naam. Naam. Unamaliza. Allah akubarikie, Allah akubarikie, Allah akubarikie.
الحمد لله يا الحمد لله.
Kwa sababu gani nimekuuliza? Kwa sababu nilipokwenda kule nilikuwa nasikia sana anatajwa tajwa.
Aiwa, yeye na kuna mwalimu mmoja pia upande wa Kaliro, hao walikuwa zaidi alhamdulillah, wanayo yani مثل ما تقول fiqh ويرجعوا إليهم هم aiwa, alhamdulillah, ndio wabaki hawa alhamdulillah wamefaidika na wengine na Afrika pia wamefaidika kwa njia yao kwa kuwafundisha alhamdulillah.
Eh. Wanaijua dini. Naam, naam. Naam. Mashallah, mashallah. Ami Muhammad, nimeona kwamba unakwenda sana baina ya kuwa wewe upo Omani na mara nyingi upo Uganda. Sijui sababu ya hizi safari nenda rudi ni zipi, Ami Muhammad?
Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala idha arada al-insan au habba al-insan anakupa khairi yake, na hii au namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, maana ilikuwa natizama maisha baada ya kufanya kazi, nikipata takao nitafanya kazi gani?
Naam, naam. Alhamdulillah, alhamdulillah. Baada ya kuretire.
Alhamdulillah. Bas ilikuwa system na ilikuwa natumika desert wiki mbili, wiki mbili off.
Naam.
Bas ilikuwa nikienda Afrika nikatizama Uganda, kaona khalas, nikaona khair jai, fabadait ana bikitu kidogo, yani takfil yatama, watoto yatama mayatima, kwa alhamdulillah, kwa school zilikuwa za Waislamu, ndio tukaanza polepole na sisters za Tulikuwa nao nini PDO, wamenisaidia sana, wameniboost sana.
Naam. Ndio. Aha, kulea mayatima. Ndio. Masha Allah.
Nzena unaona wanawake wana khairi zao sana, alhamdulillah.
Wako mbele sana. Salute wanawake. Salute, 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 salute.
Alhamdulillah. Basi ndio hiyo alhamdulillah imenishtua kidogo, ikanipa nguvu, nikaanza na program hiyo.
Ndio.
Alafu sasa stage ya pili nikaanza na boreholes, visima wahakadha.
Visima, visima.
Ndio kwa hivyo
Ni aina gani ya visima ambavyo mlikuwa mnachimba? Ni vya manual au vya rig au vya aina gani?
manual, maana watu wanachimba, alafu sisi tunaweka pump ya mkono.
Pump zile za mkono. Naam, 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 naam.
Alhamdulillah.
Ehe.
Na tumeanza kazi hiyo alhamdulillah rabbil alamin, fadhila subhanahu wa ta'ala kanifungulia mlango huo alhamdulillah mpaka leo hivi. Ndio kwa hivyo naona nakwenda narudi nafanya mambo na jazakallah khair al-Umanin, yani nas, yani nahnu al-Umanin fina al-khair, al-khair mawjud.
Naam. Naam. Naam, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kama chai. Sasa wewe chai unaweka sukari, kama hukorogi unaipata ladha yake.
Naam. Haupati, haupati.
Basi Waomani wamenipa nguvu, yani tabaruat wa hakadha, walhamdulillah rabbil alamin.
Naam. Mambo yanakwenda.
Na pia vizuri maana na kila nikifanya mambo haya naomba wenyewe waje watizame kwa macho zao, wanakuja alhamdulillah, kutoka Albatina, kutoka hata Jabal Akhdar alhamdulillah, Alhamra, wanakuja alhamdulillah, wanafungua misikiti zao, wanaona khair na wanazidi kuongeza albaraka fi albilad hadhi.
Na wanakuja? Naam, naam. Masha Allah, Masha Allah. Masha Allah.
Na hiyo yani uslub tayyib lilumaniyin, wanarudi kama walivyokuwa wazazi wetu.
Naam. Zama, zama. Ina maana hawajasahau fadhila za zile nchi na bado wanaendelea kuzirudishia nani.
Na kurudishana,
Na ami unapozungumzia vile vile bila shaka Uganda ni nchi ambayo ni nchi nimehisi kwamba watu wake watulivu sana. Unawazungumzaje Waganda, Abi Muhammad?
yani nakwambia njia hii, yani Ahmed bin Ibrahim Al-Amri kawacha athari kubwa sana.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Aiwa, yani akhlaq والطبيعة imebaki mpaka leo hii alhamdulillah, alhamdulillah.
Mpaka leo hii. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Aiwa,
Samaha Sheikh Ahmed Khalil kulizungumza hili, labda vile vile ungegusia maneno ya Samaha Sheikh. Alisema nini Sheikh Ahmed?
ما Allah yatul fi amru, yani katupa maana ndio hiyo, unaona makala ndogo lakini athari ya Omani ipo everywhere.
Amin. History.
Na yeye mwenyewe kama akasema samahat Sheikh kwamba lilasaf, yani hakuna yani mtu ameandika, watu wengine wameandika.
Kitu kimeandikwa na
Kwa hivyo sisi program hizi tukijaribu kuzitoa inabaki athari zetu za Omani isikwende chini ya meza.
isije kapotea. Naam, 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 mashallah.
Alhamdulillah, jazakallah khair. Maana hiyo katufungulia na sisi tukashaja, tukasema wara samahat Sheikh.
Na barakallah. Ni nasaha zipi labda unaweza kuwapa Waislamu leo katika kuhifadhi historia ya nchi yetu nzuri na vile vile katika kuhakikisha kwamba historia hii haipotei? Nasaha ipo na hapa.
Wallahi nasiha liawal shay liwajhi Allah subhanahu wa ta'ala, la nakhfi ashya,
Tusifiche vitu.
vitu yani sisi watu tunayo khairi, okay, alhamdulillah, na tunasikia tunaona.
Tunayo historia. Ndio.
Kwa hivyo sisi tukisikia na tukiona hatufanyi, inakuwa kama wale waliosema sami'na wa asaina.
Waasaina. Na la ilaha illallah.
Falazima mtu akisikia habari hizo yani walau bikalima, لازم يعني ما لازم فلوس وما لازم هكذا، ولكن نصيحة.
Na nasiha. Ndio, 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 ndio.
وقولوا للناس حسنا، كلمة.
Allahu akbar. Naam, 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 naam.
الحمد لله. Na sisi tukienda kule hatufanyi bas للناس. هذا هو القول،
Khairu nnasi anfa'uhum linnas.
بس هذا هو اللي أريد أوصل للناس.
Mtu tuseme labda ameona kipindi hichi yani Muhammad labda akahamasika akasema mimi natamani kumfata Mohammed ALHARTHY Uganda, afanye nini?
والله هذا فرحة لنا العمانيين.
Farha. Naam.
Kwa hivyo mimi mlango wangu wazi, أيوة anytime mtu yote akitaka na namba inshallah mtaitoa kwa nini broadcast au kupitia wewe, alhamdulillah, mlango wazi.
Ndio, ndio, ndio. Na au kupitia mimi unaweza kuipata. Naam. Ndio.
Sisi hatuwezi hatusemi la nahnu nashghul haflan hal fulan, la, lillahi subhanahu wa ta'ala.
Naam, naam, naam.
وهذا الخير يعني كل ما إنسان يتقدم لنفسه، ما لمحمد ولا لشيخ راشد، لا.
Naam. Naam. Kila mmoja anatanguliza kwa ajili ya nafsi yake.
نعم.
Dauru ya Jamiyat Listiqama kule Uganda, Muhammad, kidogo pia ungeizungumzia.
والله دور كبير، ما يعني مش سهل.
Yani waliofanya sio kidogo.
Ndiyo, ndiyo.
Mimi niko mdhim hao kwenye idara kuwasaidia baadhi programs, lakini zaidi zaidi mashallah Sheikh Zahir Al-Alawi aliasas hiyo, Sheikh Suleiman Shakhsi wameasasi hiyo, na mpaka leo bado wanafanya juhudi yao.
Idara ya Istiqama. Ndiyo, ndiyo. Sheikh Suleiman Shakhsi na wengine. Naam, naam.
Okay. Na athari yao kubwa sana. Mtu akienda Uganda akiona athari ya istiqama sio kidogo.
Masha Allah. Kabisa, kabisa, kabisa.
Ewa. Nataka basi kuongezea kwamba sisi tujaribu tukue pamoja na ushauri inakuwa kitu kimoja, tuendelee, mambo ni moja.
Pamoja. Aha. Ndiyo, ndiyo. Naam.
Quran kitabu wahid wa nabiyuna wahid, enzeni dinuna wahid, falazim tukae tuko mmoja.
Kabisa, kabisa. Wahid, naam. Ndiyo. Kabisa. Tuwe wamoja. Naam, naam.
Maana athari kubwa sana istiqama inataka bas jalsa
Watu wasapotiane, washauriane, watoke na karari moja ambayo itasaidia, italeta manufaa kubwa zaidi.
aiwa, hadha huwa alhamdulillah.
Naam. Ile shule ya Bugiri ya Istiqama sijui inahimili wanafunzi wangapi kama unakumbuka Muhammad?
Wallahi mpaka sasa, maana last time nimekwenda nimepita kule ilikuwa primary school imefika mpaka 350, aiwa 50, na secondary ilikuwa karibu 200.
Masha Allah, wanafunzi 350. Masha Allah, hao 500 hao.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah, Masha Allah.
Hiyo ilikuwa maana inaanza ni siku inaanza term ya kwanza, lakini mpaka sasa ndio mwishoni Disemba ndio anamaliza, lakini sasa mimi nimekwenda karibu mwezi wa tatu.
Na
Kwa hivyo hiyo bidaya tu sasa labda imekuwa high number.
mimi kama mimi nikisema nitembelee nani Uganda, ni vitu gani ambavyo vitanivutia katika nchi ya Uganda, Muhammad? Kama ni utalii, hatuzungumzii kabisa masharia na nini, hapana. Kama ni utalii, ni vitu gani ambavyo vitanivutia mimi nije Uganda, pamoja na uzuri wa roho za watu wa Uganda?
Wallahi mambo mengi sana. Yani awalan yani الانشراح القلب والصدر، الحمد لله.
Nyoyo zao kunjufu na
البلد يعني البلد yenyewe inakupa inakuvutia.
nchi yenyewe na
Okay, inayo mambo mengi sana kama yani shalalat, kama منبع النيل، خط الاستواء، زين أشياء كثيرة موجودة هناك.
kama naam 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 naam
أنا عندي system mwenyewe nimefanya system yangu kwa ajili kuvutia watu. Nafanya vitu viwili, yani istiraha, الراحة والدعوة.
ndio والدعوة إلى الله تعالى.
هذا سبحانه وتعالى. ما كان ndio ما كان inakuwa mtu asije kila saa msikiti kila saa, la la, kuna sehemu ya kustarehe
Kuna utalii na kuna dawa, na vyote ni dawa.
ni dawa.
Naam
Yani kwenda upande utalii unapata watu halaambia, mbona watu gani wanavaa, mbona mavazi, wanaingia Uislamu. Hiyo yenyewe dawa.
naam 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 naam.
Alhamdulillah.
Muhammad, kuna mtu labda kutoka nchi moja ya Gulf ni msaidizi mkubwa katika miradi au masharia ambazo mnazozifanya. Ni kazi gani ambazo mmefanya naye huyu mtu?
Huyu ni sasa yani amali khairia kutoka yani visima.
Miaka mingi mnafanya kazi eh?
Alhamdulillah, sasa tu miaka 10 na kitu.
Mpo naye.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ibarik fi, Allah ibarik fi. Naam.
Yani mpaka leo tuko naye na anajitolea kwa upande wa wenzake kutoka Bahrain hasa.
Bahrain, naam.
Ewa. Na akikuja au Uganda anakaa kwangu mimi nyumbani kwangu, tunakaa naye pamoja, tunazungumza, tunakwenda, tunarudi, alhamdulillah mpaka leo hivi.
Masha Allah. Mnafuatilia miradi ambayo mnaifanya?
Masharia alhamdulillah tu mimi tukafanya program nzuri sana ya wa imams.
Mashallah.
Then tukafanya sehemu nne, yani kama districts, yani mhafadha. Then kila mhafadha nataka wa imam 20 mathalan. Okay, hawa wanakuwa wanafanya, wanakuja siku ya Sabt na Lahad, siku ya ijaza, wana Jumapili.
Jumamosi na Jumapili.
Bas program yenyewe ilikuwa hifdh Quran, kuhifadhi Quran ala tilawa,
Kuhifadhi Qur'an. Yani wanasoma kwa tartili sahihi.
maana tartil. Maana sisi tumeona kwamba tartil na mambo mengine hurufu zingine ilikuwa sio ala kulli hal, fa tukafanya program hiyo. Alhamdulillah, kwa kila mhafadha tumepata 20 na tukasupport hawa chakula, nzeni kulala, maana full day wanakuja Sabt asubuhi, yani mathalan saa 9 wanatoka jioni siku ya Sunday, Jumapili al-asr wanasali al-asr, kila mmoja anarudi pale pake, yani sehemu yake.
Naam. Mashallah. Jumapili. Mashallah. Na. Na.
Fa alhamdulillah, lakini program hiyo ilikuwa 2 years, miaka 2.
Miaka miwili.
Alhamdulillah. Na umetokezea alhamdulillah hifdh vizuri na tilawa vizuri, ambaye sasa hii responsibility ya kwenu. Maana sasa umejifunza same system nataka ufanye msikiti yako.
Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu.
Kwa hiyo tumefungua mlango ya waimamu alhamdulillah, wamefaidika watu, waimamu wamefaidika, wanashukuru alhamdulillah rabbil alamin.
Naam.
Na hiyo ndio program tulifanya alhamdulillah mpaka leo tunaifuatiliza alhamdulillah.
Mashallah taala. Bila shaka yani mtu wa Uganda ambaye labda ana lugha moja tu ya Kisoga na anataka kuifahamu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, vipi anafikishiwa dawa? Je, kuna vitabu au kuna Qur'ani ambayo inazungumza kwa lugha yao au ipo kwa Kiswahili ambayo inaitumia
Wanayo alhamdulillah, yani vitabu kwa lugha yao Kisoga alhamdulillah, wanaita hasa Kiganda.
ya Kisoga? Kiganda. Kinaitwa Kiganda eh?
Kiganda maana ndio ewa, na kwa Kizungu, maana wana lugha mbili zaidi, Kizungu na Kiganda.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Nze, na sisi alhamdulillah pia na huyo mwenzangu Bahraini tulifanya vitabu hizo tu nini kuongezea ku print kwa hapa nini kila msikiti Waislamu, Muislamu pia akiingia خلاص msikiti hii hapa wanaye vitabu.
Wengi. Waislamu wapya.
Hala,
Kisa cha Busanzi Ami Muhammad unakizungumzaje?
naam.
Maana ni kisa ambacho kisa kinavutia sana, watu mtazamaji atapata faida kubwa.
Wallahi hiyo maana wewe mwenyewe Sheikh Rashid ulikuwepo mwenyewe shuhudia, kwa hivyo wewe ndio aula maana
Na nilishuhudia. Kisa cha Busanzi, mpendwa mtazamaji, tulipata habari kwamba kuna kijana ambaye ni Mganda kutoka Uganda, ambaye alifanya kazi katika nyumba ya mama mmoja wa Kiomani pale Bugire.
na Mgiri, naam,
Huyu kijana akajifunza, aliona uzuri wa Uislamu kwa yule mama, akauliza hii dini ni kitu gani ambacho mnachokifuata.
naam, sahihi,
Yule mama akamwambia huu ni Uislamu. Basi akaupenda Uislamu, akamfundisha Uislamu, akawa Muislamu mzuri. Kisha baada hapo akaona hii kheri lazima nipeleke katika kijiji changu ambacho kinaitwa Busanzi. Bila shaka Busanzi ni watu ambao walikuwa wanajulikana sana kwamba ni wao watu wanakunywa sana vinywa vya ulevi na wana maisha mbali kabisa, na jumla jamala wote wanapata Ukristo na wengine Ukristo wenyewe ni Ukristo wa jina tu, wala kanisa hawalijui.
Asante, naam, صحيح,
Kijana huyu akatoka mguu mosi mguu pili mpaka kaenda Busanzi kufanya dawa ambayo ilipelekea watu 6,000 wa kijiji kizima kuingia katika Uislamu.
asante, naam, naam,
Tukapata habari huko Omani kwamba jamani, kuna Waislamu kule wapya ambao wanahitajia kufundishwa dini yao.
naam,
Ndio tukafunga safari ya haraka sana, tukaenda hadi mkono kwa mkono mpaka Busanzi.
الحمد لله،
Na ndio kisa ambacho kimeonyesha huyu kijana ambaye mashallah taala alipoona kwamba watu wangu wapo shimoni, wapo gizani, lazima nikawaokoe kama nilivyookoka, basi akafanya haraka sana kwenda kuwaokoa.
naam,
Lillahi alhamdulillah, msikiti ukajengwa katika wiki mbili Ndani ya wiki mbili msikiti kitao tayari.
jazakum wiki mbili tu alhamdulillah, alhamdulillah,
Naam, tulikuwa na ami yetu Reheni.
alhamdulillah, mashaallah.
Naam, naam.
Allah.
Naam.
فمن ضمن هذا mpaka leo Sheikh Rashid, ukitizama yani kujenga msikiti ni kitu kizuri sana alhamdulillah, maana ukitizama hali ya Waislamu vipi walikuwa wakisali sehemu chini ya miti au chini ya hiyo, unapata nini ile, lakini alhamdulillah baada ya kujenga msikiti khair Allah subhanahu wa ta'ala anashushia jamaa wanakuwa wanaingia.
Ndio. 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 Naam. Na wanakuja Waislamu wapya bado kuingia katika dini.
Vipi msikiti unajengwa mwezi 3, mwezi 5, mwezi 6, na sisi tuna miaka zote hizi, halafu hata sehemu zingine hata unaweza kulia, maana kaambia ona hii kanisa tayari nzuri, sisi tazama msikiti yetu, unaona.
Allahu akbar. Subhanallah. Subhanallah. Allah. La ilaha illa Allah. Labda imejengwa miko. Naam.
Hapo mimi nafanya bidii juu chini, naambia wenzetu wa Oman ambaye natumia, ambia alhamdulillah, hii mtizame ni hali. Kwa hivyo naomba watazamaji tushikane mkono kwa mkono kama nilivyosema mpaka hadi janna inshallah.
Naam. Biljanna min. Mimi nilikuwa kuna kitu kingine ambacho kizuri sana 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 nikiona Uganda vile vile, vijiji vinajitolea. Tulikwenda katika vijiji vya mbali sana, mimi na wewe Muhammad tukwenda kutembelea, walikuwa wametuita kwamba tumehusisha ardhi ya kujenga msikiti.
Naam.
Lakini pia kitu kikubwa zaidi ya hichi ni kwamba ukiwa tayari mmeshawakubalia kujenga msikiti, wanakupeni muda, mnataka matofali mangapi, Sisi wenyewe tutayafyatua, tutayafanya, mtakuta tayari, tuambieni lini mtakuja na mnataka matofali mangapi?
Naam.
Subhanallah, watoto wadogo wa mabibi kwa mabwana, vijana kwa wazee, wote wanaamka kwenda kufyatua matofali na kuhakikisha kwamba siku mtakuja mtakuta tayari kuna matuta makubwa au matanuli makubwa ya matofali yapo tayari. Hili kitu kizuri sana Sheikh Ahmad.
Mpaka leo hii alhamdulillah, maanake viwanja maanake hasa mtu anajitolea kabla kufariki kwake anaandika wasia, mimi natoa kiwanja fulani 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 hii ya Waislamu.
Ndiyo. Masjid, Allahu akbar, Allahu akbar,
Unaona, anaomba usiku na mchana, nataka msikiti kuwepo kama yeye bado hai, na wengine wameondoka bila kuona, na wengine wameona wanalia.
subhanallah, la ilaha illa la ilaha illa Allah, la
Fa naona khairi wako wa lainin wa Ugandans wako very soft, wako very hain, alhamdulillah, wanapenda dini ya Uislamu.
naam, sana.
Nuksi iko kwamba ilm ndio qalil.
Ndiyo, naam, naam, naam.
Ewa,
Yule mama Ruqayya ami bado yuko eh?
mashaallah, Allah yatawal fi umriha.
Ewa
Bado yupo alhamdulillah, mtoto wake Abubakar yani.
Abubakar nani yake? Abubakar, naam, naam, naam.
Ewa, fa au
Huyu mama, hebu kidogo tupe lamha walau basita kuhusu huyu mama huyu
mama huyo alhamdulillah, maanake historia yake ni kubwa sana, lakini taksir maanake yeye alikuwa Mkristo kwanza.
sana. Subhanallah.
Ewa, akaolewa na mwanaume Muislamu, akamwingiza Uislamu, akakaa naye kiasi yani akaenda naye nini, ameishi sana yani, sio sana ni kuingia Uislamu bas, lakini alikuwa nia yeye amchukue nini alhaji, ya akafariki mume yake, ya akaenda alhaji.
Subhanallah. Mashaallah.
Nzeni kurudi alhaji, Allah subhanahu wa ta'ala akampa nur aliman.
Mashaallah. Naam.
Basi kasema hii kiwanja ya mume wangu hii hapa, sisi tumejitolea school hata ya Waislamu hapa mji, na ukitizama ni karibu takriban hektar 15 20 takriban, alhamdulillah.
Lillahi ta'ala. Allahu akbar. Nimefika pale, ni kiwanja kikubwa mno, kikubwa mno.
Ewa.
Sijui siku hizi kimeshajengeka kama alikuwa na khutta.
Alhamdulillah, alijitahidi sana mama huyo. Kwanza skul aliyoanzia na nini mbao na mambo mengine alhamdulillah kidogo na mwenzangu Bahrain tukafanya juu chini, alhamdulillah tukainua skuli hiyo.
Na ndio imekuwa nzuri sasa hivi. Mashaallah.
Sasa mpaka leo inayo secondary school alhamdulillah, alhamdulillah.
Mashaallah. Iko mji gani pale?
Bubogo.
Bubogo.
Bubogo inatoka kutoka Iganga town mpaka hapo kilomita karibu 10.
Bubogo. Na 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 na
Fanawar makan hadha, yani kwa Uislamu yake na kwa misikiti ilikuwa na mama anajitahidi sana kwa pesa zake na aulad wakafanya donation ya wanawake wakajenga, wakamaliza.
na wafadhili. Na
Maana msikiti ulikuwa mdogo sana, wakaijenga alhamdulillah kubwa sana, kubwa sana alhamdulillah, inshallah alhamdulillah.
nakumbuka tulisali kwenye msikiti ulipokuwa mdogo, mkubwa sasa hivi eh? Masha Allah, Masha Allah.
Fa na yeye anaye juhudi yake ya wanawake kwa kila mwezi mara moja wanafanya mauidha dawa.
Na Masha Allah,
Juhudi yake mashallah imebaki mama huyu mpaka leo, Mungu ampe afya.
Masha Allah, Masha Allah.
Patikana sasa na ugonjwa wa sukari na ugonjwa wa presha, lakini alhamdulillah juhud bado anaendelea naye alhamdulillah, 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 alhamdulillah sana alhamdulillah.
Basi Allah mshafi wa maafi. Mashallah, tahiyya Umm Ruqayya, tahiyya tahiyya tahiyya. Na Abu Bakar vile vile mtoto wake anasimama na dauru kabir vile vile pale.
Maana yeye kajitolea pia mtoto wake kujifunza, akasema la, mimi nitashika skuli hii.
Naam, naam. Mashaallah, kweli na kweli, khairu khalaf li khairi salaf.
Alhamdulillah mpaka leo alhamdulillah.
Naam.
Alhamdulillah.
Muhammad, tukushukuru, lakini kama labda una kitu unataka kukiongeza katika kipindi chetu Muhammad.
Wallahi zaidi qaul na muomba Allah subhanahu wa ta'ala inshallah atuthibitishe, atupe khair dunia na al-akhirah.
Amin, amin, amin ya rabbal alamin.
Na hii yani ma aqdar yani azid min kalam hadha.
Naam.
Awal shay juhd alladhi taqumu bihi hadha khair lilislam walmuslimin alhamdulillah.
Amin, amin. Allah ajalie katika mzani wa mema yetu ya rabbal alamin.
Alhamdulillah. Na naomba mtu yote anayesikiliza hii hapa kipindi tukuwe sote pamoja, ewa, ala dini alislam, ala almahabba walulfa walamal lilmuslimin.
Amin. Naam. Insha Allah taala, insha Allah. Naam. Amin, amin. Jazakallah khair Ami Muhammad ALHARTHY. Sijui nitakuita Muomani Mganda au Mganda Muomani au huku huku, unajua aina ma yakunu alkhair anta laha insha Allah taala, ikiwa ni Uganda au Omani au popote pale katika dunia hii, ili mradi umridhishe Mola wako subhanahu wa taala.
Jazakumullah khairan. Amin ya Rabb.
Tunakushukuru sana kwa wakati wako Muhammad, uko nasi katika kipindi hichi. Allah jalie katika mezani ya mema yako, na vile vile umewafungua akili watu wengi ambao labda hawajaijua vile Uganda, asili ya Uislamu wake, watu wake wako namna gani, miradi mbalimbali, uwepo wa Omani, tamaduni za Omani, zote hizo umezitaja katika kipindi cha leo. Yote hayo itakuwa katika mzani ya mema yako Sheikh Muhammad, na Allah ajalie kila kheri.
Jazakumullah khair.
Amin.
Mkono kwa mkono
hadi peponi. Na wewe mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha leo. Ala amal tukutane katika kipindi kingine cha Nijuze, lakini pia hadi tutapokutana na kuacha katika amani za Mola na rehma zake na baraka zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Jazakumullah khaira.
Barakallahu fikum.
Asante.